Tunajenga chuo cha elimu ya biashara katika mkoa huu wa Iringa, katika wilaya hii ya Kilolo, katika eneo la Mbigili. Moja ya maelekezo ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunawawezesha wafanyabiashara. Sasa huwezi kuwezesha wafanyabiashara ambao hawana elimu ya biashara. Na hili ndio changamoto ambayo tunaiona kwamba hata kwenye mazao tumesema kuhusiana na parachichi, lakini na biashara nyingine wenzetu majirani wakawa wanachukua wako hatua mbele kwa sababu wana elimu ya kijasiriamali, elimu ya biashara. Kwa Watanzania tunataka tuwafundishe, moja, kuwa aggressive, yani wawe na uwezo wa kufikiri na kwenda haraka katika kuhakikisha wanatumia fursa zilizopo za kibiashara. Sasa huwezi kuwa aggressive kama hauna elimu ya biashara. Sisi bahati mbaya tulikuwa kwenye uchumi hodhi, tulikuwa kwenye ujamaa, wenzetu walishakuwa kwenye ubepari, kwa tayari ile elimu ya kibiashara ya ujasiriamali washakuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunataka tuende kwa spidi zaidi, na mkoa wa Iringa kuna wafanyabiashara wengi sana. Na sote tunajua Wakinga, Wabena na Wahehe ndio wameshikilia biashara nyingi hapa nchini, lakini hawana elimu ya biashara. Kwa hiyo chuo hiki kinajengwa mahususi, moja, kuwasaidia elimu ya biashara, lakini pili, kuhakikisha Iringa sasa pamoja na uzalishaji wa mazao haya, lakini iwe ni kitovu cha kutoa elimu na kuvutia wengine waje kusoma hapa Iringa, waone shughuli zinazofanywa za kibiashara, lakini pia tuhakikishe na wananchi wenyewe wananufaika na elimu ya biashara ambayo itawasaidia kwenye mazao au biashara zao wanazofanya kila siku. Chuo hiki tumepewa kwa sasa ekari 50, lakini tumekubaliana na wenzetu wilaya ya Kilolo kwamba tuongeze, kwa sababu tuna malengo makubwa. Tutajenga tu kampasi si tu ya kutoa mafunzo elimu ya nadharia, bali na elimu ya vitendo, kwa maana ya kuna kitu kinaitwa incubation, elimu ya uatamizi. Tunataka wafanyabiashara wadogo wanajifunza namna ya kufanya shughuli za biashara hapa chuoni, halafu akitoka tunaweza kuwakopesha hata mtaji kwamba ameelewa kufanya elimu, kufanya biashara fulani ambayo hapa atakuwa ameanza kufanya, ndio tunasema uatamizi, incubation. Yaani unamjenga, unampa elimu lakini unamfundisha katika vitendo namna ya kufanya shughuli. Halafu baada ya hapo tunawapa na mitaji, mikopo. Anaenda mtaani ambako yeye atapata manufaa moja, ana mkopo, ana elimu, lakini na ujuzi, ili pia awafundishe na wengine. Kwa hiyo tunaamini ujuzi utakaotokana na chuo hiki cha elimu ya biashara hapa Iringa utawawezesha tu si Watanzania wa Iringa tu, bali pia hata wa mikoa ya jirani, lakini pia na Watanzania wote ambao watakuja kusoma katika chuo hiki cha CBE Iringa. Na tunataka hiki kiwe cha mfano. Tunaposema cha mfano kwamba hii eneo la uatamizi, uwanagenzi huu tunaouweka, maana yake tunataka hapa sasa wanafunzi atakayeanza mwaka wa kwanza, maana yake huku kwingine tuna kampasi ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mbeya, walikuwa wanafanya nadharia zaidi. Nako tunaingiza hiyo wanagenzi, lakini hapa maana yake wataenda moja kwa moja. Kwa maana yake hiki kitakuwa cha mfano kwa sababu kitaanza moja kwa moja watamizi na wanagenzi, ili wakitoka hapa wawe na ujuzi wa kufanya biashara, lakini pia wakiwa na mitaji kiasi fulani ambao wataenda nayo mtaani kufanya shughuli zao za biashara. Tunaanza lini? Moja, tulikuwa tunasubiri kukabidhiwa ardhi hii kitaratibu. Kwa leo tunakabidhiwa hati. Maana yake ni nini? Kuanzia mwaka huu wa fedha sasa tutaanza kujenga majengo ya awali. Na bahati nzuri tumeongea, tuko hapa kwenye hii shule ya sekondari ya Lugalo ya wasichana. Tutaanza majengo machache nadhani mwakani, mwaka wa fedha unaokuja 2025-26. Halafu sehemu ya majengo ambayo kama yatakuwa hayatumiki hapa ya Lugalo tunaweza tukaanza nayo kufundishia wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunaamini kama mipango yetu inaenda vizuri, katika mwaka wa fedha ujao 25-26 chuo hiki cha CBE Iringa kitaanza kufanya kazi.
Ya, naitwa Winester Anderson, ni profesa wa masoko lakini ni mwenyekiti wa bodi ya uongozi ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Kama tunavyofahamu, Chuo cha Elimu ya Biashara kimeanza mwaka 1965. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kuingia mwaka wa 60 wa chuo hiki Tanzania, na tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Dodoma mwaka 83, tukaenda Mwanza, tukaenda Mbeya na kwa sasa tunakuja Iringa. Lengo na madhumuni ya Chuo cha Elimu ya Biashara kupanua wigo wake katika eneo zima la Tanzania ni kuwafikia Watanzania wengi zaidi kwa unafuu zaidi na kwa urahisi zaidi ili kutoa elimu ya biashara katika sekta mbalimbali. Sasa hivi tumekuja Iringa na tunashukuru uongozi wa mkoa wa Iringa, tunashukuru wilaya ya Kilolo, lakini na kijiji cha Mbigili kwa kutupatia eneo hili ambalo tunaenda kujenga CBE campus ya Iringa. Tunaamini kwamba Iringa kama eneo muhimu sana katika sekta ya kilimo, lakini pia tuna sekta mbalimbali za misitu na kadhalika, ni eneo muhimu kujenga chuo cha elimu ya biashara ili kutoa elimu hii kwa wananchi walio wengi zaidi, kwa unafuu zaidi na kukufikika zaidi. Kwa hiyo tunategemea chuo hiki kinaweza kikaanza mara moja baada ya kukabidhiwa eneo hili. Tutaanza na master plan ili tupate kujua ni wapi tunajenga nini, na mara baada ya hapo ujenzi utaanza. Tunategemea wananchi wa Tanzania kwa eneo hili la Iringa, lakini mikoa inayozunguka Iringa watafurahia maendeleo haya ya kukipata chuo cha elimu ya biashara. Lakini kikubwa zaidi, tunaamini kabisa Watanzania walio wengi wanapenda kupata elimu ya biashara na ujasiriamali na katika maeneo mengine. Hivyo sisi kama CBE tumejipambanua kufika eneo hili ili kujibu changamoto za jamii. Kimsingi hili eneo ambalo tunalipokea leo ni eka 50, lakini viongozi wameshajadili na kuona umuhimu wa kuwa na eneo kubwa zaidi, kwa sababu tungependa kutoa huduma kwa wakazi wengi zaidi na kujenga chuo kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumeshapata ahadi ya kuongezewa eneo hili liweze kufika angalau eka 100, na tunategemea kama tulivyosema ianze kuingia kwenye michakato yetu ya bajeti ya mwaka wa fedha ujao.
Kwanza hiki ni chuo kikuu cha kwanza sisi, ndio campus ya kwanza ya chuo kikuu katika wilaya yetu ya Kilolo. Kwa kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Na hapa maono ya chuo cha CBE ni kujenga chuo kwenye eneo la ukubwa wa ekari 100. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba tunaenda kutengeneza campus na college ya aina gani. Yaani hapa nadhani kwa malengo na maono ya serikali na ninavyoona hapa inaenda kuzaliwa chuo kikuu kama chuo kikuu cha Dodoma kingine hapa. Na kwa vyovyote vile uwepo wa taasisi kwenye eneo kwanza inaharakisha ukuaji wa kiuchumi wa eneo husika, lakini pili na sisi kama eneo tunakuwa na mchango kwenye nchi yetu, kwa sababu hapa tutazalisha wataalamu wengi sana, na hao wataalamu watasaidia taifa letu. Kwa hiyo kimsingi sisi wana Kilolo kupata fursa ya serikali kuwekeza miundombinu hapa kwa ajili ya chuo kikuu, manufaa yake tunajua ni makubwa. Hata tu kwa mfano ujenzi utakapoanza, wale wafanyakazi wote huwa wanatoka kwenye maeneo ya jirani. Maeneo ya jirani, wale wanaoponda mawe wataponda watu wa maeneo ya jirani, watakaosaidia mafundi ni watu wa maeneo ya jirani. Kwa kweli eneo lolote ambalo uwekezaji mkubwa kama huu unafanyika, wananchi wake huwa na manufaa makubwa sana.